Leo ni siku nzuri kabisa na hii ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024, kwa maana kwamba leo ni tarehe mpya kabisa, ikiwa ni Jumatatu mpya kabisa, Jumatatu ambayo wengi wameitamani kuiona na wengi wameikosa, lakini tunamshukuru Mungu sisi kuweza kupata nafasi pia, mimi na wewe ambaye unanitazama muda huu hapa, kwa kuweza kupata nafasi mpya ya kuweza kuingia ndani ya mwaka 2024, mwaka mpya ambao hakika utakuwa ni mwaka wa baraka kweli kweli, kwa sababu pia ni mwaka ambao unagawanyika kwa mbili. Karibu sana ndani ya Mfalme wa Soka ambapo ziko taarifa nyingi za kimichezo, lakini taarifa kubwa kabisa ambayo nimeona nije nayo muda huu leo, ikiwa ni siku ya kwanza kabisa kwa mwaka wa 2024. Ziko taarifa za usajili ambazo zinaendelea, lakini habari kubwa na nzito ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba mapema leo wamekamilisha usajili wa kiungo kutokea Zanzibar, JKU Football Club, mwamba anaitwa Salehe Karabaka. Karabaka ni miongoni mwa mawinga ambao walikuwa wanacheza ndani ya timu ya JKU ya pale Unguja visiwani Zanzibar. Sasa ameonekana kwenye mechi JKU akicheza dhidi ya Singida Fountain Gate, mechi ambayo Singida walibuka na ushindi mzuri sana wa goli 4, lakini kama haikutosha, ukiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja, Karabaka alijaribu kuonyesha ubora wake. Ni mchezaji mzuri sana, winga ambaye anaweza kushambulia, anacheza upande wa kulia, lakini anapenda zaidi kutumia mguu wake wa kushoto. Ni wale invited winger, winga anaokaribishwa, anatoka nje anaingia ndani, anaweza kwenda wide, lakini pia ni winga mzuri kwenda kukaba, anashambulia na kukaba, kwa maana kwamba mwamba anajua kufanya overlapping. Overlapping ni kurudi nyuma kwenda kusaidia mabeki. Sasa shida bado ipo moja, kwamba wachezaji wazuri kweli wanaenda unyamani pale, wachezaji wazawa ni wengi sana, lakini je, wanapata nafasi ya kucheza? Huyu Salehe Karabaka akiwa pale JKU, panga pangua kwenye kikosi cha kwanza huwezi kumkosa. Yupo kwenye kikosi cha kwanza pale cha JKU, gusa gusa uwazavyo, lakini Karabaka huwa hakosi kwanza. Lakini je, anapofika ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, mwamba anapata nafasi ya kuonekana? Lakini jiulize maswali, ni wachezaji wangapi ambao wazawa wako pale Simba wanapata nafasi ya kucheza? Wengi walitamani pengine kuona leo Simba angetambulisha mchezaji mkubwa, labda wachezaji wa kimataifa kutoka maeneo mbalimbali ili kuweza kucompete kwenye michuano mbalimbali kama ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia hata kwenye michuano mbalimbali ya ligi kuu. Lakini kumbuka kwenye michuano ya kimataifa mnyama tayari amechelewa. Kama ataenda kusajili mchezaji labda mchezaji ambaye hajashiriki ligi ya mabingwa wa kombe la shirikisho Afrika, ndo anaweza akacheza katika hatua hizi za makundi kuitafuta robo finali, lakini kumpata mchezaji wa namna hiyo ni kazi. Ila sasa bado shida ipo, tunaendelea kuulizana maswali. Umewahi kuona mzawa lini amenufaika ndani ya Simba pale? Yaani kuanza kutajia wachezaji wazawa ni wengi sana mle ambao wako ndani ya Simba mpaka sasa hivi, lakini je, wanapata nafasi ya kucheza? Mohamed Issa au Mohdi, yule mwamba bwana alitokea Zanzibar na alikuwa anacheza eneo la ushambuliaji, amepewa jezi namba 14 ya Meddie Kagere. Yule bwana mdogo hadi leo hachezi, ameshaongeza kilo nyingi sana, ameshaongeza weight, na hii kwa sababu tu hapati nafasi ya kucheza, na bado makocha waliokuwa wanafika pale Simba walikuwa hawamwamini mchezaji yule, na uwezo alikuwa nao sana. Hadi usajiliwe Simba unajua uwezo tayari unao. Changamoto ni moja tu, je, utapewa nafasi ya kucheza? Makocha watakupa nafasi ya kucheza na vitu kama hivyo. Kina Nasoro Kapama wachezi sasa hivi, wazawa hao, lakini pia kina David Kameta Duchu ndo ameanza kupata nafasi alipofika Abdelhak Benchikha, lakini pia ujaribu kuangalia kina Iza Patrick Mwenda na wengine wengi. Sasa ameingia hapa Salehe Karabaka. Je, ni usajili tosha kwa Simba kuweza kwenda katika sayari zile ambazo wanazitaka, ama ni kwamba wanasajili wachezaji tu kwa sababu kuna nafasi ya wazawa, lakini sio kwa ajili ya kuja kuwapa nafasi ya kucheza katika kikosi chao? Maana wanaocheza asilimia karibia 90 ni wachezaji wengi tu wa kigeni, ila ukijaribu kuangalia wachezaji wazawa mara nyingi utamuona Shabalala, Kapombe, Mzamiru, lakini pia the rest na Kibu Denis kwa sasa, lakini wengine wote unakuta wanaanza wachezaji wa kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo hii bado ni changamoto kwa Simba. Unaweza ukawa na mchezaji mzuri umemsajili, lakini bado ukawa humpi nafasi ya kucheza. Kwa hiyo inakuwa ni sawa na kuua kipaji chake, ingawa Kila mchezaji sasa hivi anapopata nafasi ya kwenda kucheza either Simba au Yanga hawezi kukataa hilo dili kwa sababu hela ipo bwana na wanapata pesa nyingi. Sasa huwezi kukataa mzigo wakati huko unakocheza upati hiyo pesa. So kwa wao wachezaji ni sawa kwa ajili ya kwenda kutafuta maokoto na nini, lakini mwisho wa siku, je, hivi vilabu vinawapa nafasi wachezaji hao kuweza na wao kuonyesha viwango vyao au wanachukua wachezaji kwa ajili ya kwenda kudidimiza viwango vyao? Salehe Karabaka, kiungo winga huyo mshambuliaji ambaye nimetaja sifa zake, anaweza kufunga lakini pia anaweza kutoa pasi za magoli, lakini faida yake kubwa ni kwamba ana uwezo wa kukaba na tenki lake limejaa mafuta, lakini pia ni yule winga ambaye anaweza akaondoka na kijiji, ana energy lakini pia ana determination. Kingine alichojaliwa ni physique, yuko vizuri sana. Lakini tuwape tu kitu kimoja. Faida ya Simba kwa sasa tangu amekuja kocha huyu Abdelhak Benchikha, kuna mabadiliko ambayo tayari ameanza kutokea. Ameanza kuamini pia vijana. Mwanzo ilikuwa ngumu sana kuweza kuona wachezaji wa Simba vijana wanapata nafasi ya kucheza. Like this time tumeanza kuona kina Israel Patrick Mwenda ameanza kupata nafasi. Tumeanza kuona mchezaji kama David Kameta Duchu ameanza kupata nafasi. Tumeanza kuona kina Jimson Mwanuke wameanza kuonekana, wameanza kupewa nafasi. Kwa hiyo nafikiri kocha huyu anaweza akawa sasa akaleta mtazamo tofauti kabisa pale Simba, kwamba wachezaji vijana ambao wana energy, wenye uwezo wa kucheza wakaanza kupata nafasi ya kucheza, tofauti na nyuma huko wachezaji wazawa, wachezaji wenye damu changa walikuwa waaminiwi, walikuwa wapewa nafasi. Lakini this time kwa chini ya kocha huyu anataka wachezaji wenye determination, wachezaji wenye kasi, wachezaji ambao wana uchu wa kupambania timu, lakini pia wachezaji ambao wanampa yeye mwenyewe matokeo. Kwa hiyo ndio maana naweza nikasema hata usajili wa Salehe Karabaka inawezekana kabisa Abdelhak Benchikha amehusika kwa asilimia moja ama nyingine, kwa sababu anahitaji wachezaji ambao wana damu changa, lakini wachezaji ambao wanajua kupambana, wachezaji ambao wanaweza kumpatia matokeo muda wowote. Kwa hiyo kwa Benchikha kwangu halina shaka, naona kabisa kama mchezaji ataenda kujitambua na ataenda kujipambanua, anaenda kupata nafasi ya kucheza. Lakini tumeona scenarios nyingi sana, wachezaji wengi wazawa huwa hawapati nafasi katika klabu ya Simba, na wachezaji wa Kizanzibari ambao pengine wanaweza kusema walifanikiwa pale Simba ni kina Masud Nasoro Cholo, unakumbuka kipindi hicho. Lakini tangu hapo Simba wamekuwa wameshindwa kutengeneza wachezaji hasa wanaotokea Zanzibar. Mara nyingi wamekuwa wakifika wanaangukia pua, lakini Young Africans na Azam wao wamejaribu kufanikiwa katika eneo hilo. Wachezaji wao wengi wanaotoka Zanzibar wamekuwa wakifanikiwa sana pale katika mitaa Twiga pamoja na kule Kizimkazi Azam FC. Sasa nakuachia swali hapo. Je, mmeridhishwa na usajili wa Karabaka? Mmeridhishwa na usajili wa Karabaka? Karabaka kama Karabaka, mmeridhishwa na usajili huo? Na mna comment gani hapo chini? Nataka kuona comment yako, niambie usajili wa Karabaka umewavutia au mlikuwa mnamsubiria Ladack Chasambi, au mlikuwa mnasubiria Manzoki, au mlikuwa mnamsubiria Adebayo, au mlikuwa mnamsubiria Mbangasom, au mlikuwa mnamsubiria nani bana? Mpaka sasa anaitwa Karabaka. Karabaka ndani ya Unyamani. Mmeridhishwa na huo usajili? Yapi ambayo mnayaona kwa Karabaka huyu? Karabaka atafikisha nchi ya ahadi? Karabaka ataweza kuibeba nembo ya Simba? Karabaka atawafurahisha ama itakuwaje? Na kuachia hapo, endelea kusubscribe, comment hapo chini ili mambo yawe bulbul. Bado sajili zinaendelea na huenda mnyama na baadaye anaweza akashusha tena chuma kingine. Kwa hiyo tuko bado kuendelea kukupa update na taarifa mbalimbali za kimichezo. Lakini Karabaka, one of the best best winger, one of the best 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 kiungo mshambuliaji, miongoni mwa mchezaji bora sana. Wazungu wanasema one of the best player, one of the best player Karabaka. Uwezo wake ni mkubwa wa kuoverlap, uwezo wake ni mkubwa wa kupush timu ipande juu, uwezo wake ni mkubwa zaidi wa kuweza kuingia, kutembea kutoka wide kuja deep, lakini pia anapiga pasi za magoli, kupiga zile diagonal pass kwake kawaida sana, kupiga zile ruler pass kwake kawaida sana. Lakini faida nyingine alionayo, ana uwezo wa kwenda kukaba alafu akaupandisha tena timu vile vile. Ni mzuri sana, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kupiga chenga, ana uwezo wa kukokota. Wachezaji wengi sasa hivi dunia sasa inataka wachezaji ambao wana uwezo wa kukokota mpira walau kumiliki hata dakika 2 au dakika 3, lakini mwamba hivyo vitu vyote anavyo. Maswali ni machache sana. Je, ata click ndani ya Simba? Atapata nafasi ya kucheza? Je, ataenda kuibeba nembo ya Simba? Je, ataenda kuwafurahisha Simba? Lakini kwambie tu bonge bonge. Kwanza hakuna mchezaji ambaye ametoka Zanzibar hajui mpira.
Hakuna mchezaji aliyotoka Zanzibar hajui mpira. Wengi sana wametoka Zanzibar, ni vipaji vikubwa mno, lakini shida tu ni kwamba wanashindwa kufanikiwa wakija hapa Tanzania au wakienda pale Simba, ila vipaji ni vikubwa. Kwa miaka karibuni, sio miaka ya nyuma, usije ukaninukuu vibaya. Miaka hivi karibuni wachezaji wengi kutoka Zanzibar wamekifika pale Simba huwa kufanikiwa na kuwa ngumu sana, lakini this time kupitia kwa Benchikha ninaamini kwamba wachezaji wengi wataenda kupata nafasi, vijana, kwa sababu tumeshaanza kuona hizo indicator. Vijana wengi wameanza kuonekana, wameanza kupewa nafasi. Tumeanza kuona Duchu anapewa nafasi, tumeanza kuona Mwenda anapewa nafasi, tumeanza kuona pia Jimson Mwanuke ameanza kupewa nafasi. Kwa hiyo kocha Abdelhak Benchikha anataka damu changa, vijana ambao wana nguvu, wana energy, vijana ambao wana determination, vijana ambao wanaweza kuipambania timu, vijana ambao wana uchu wa matokeo. Hataki mafadha ambao wanatembea katikati ya uwanja, mafadha ambao hawakabi, hataki wachezaji ambao wamesharidhika na matokeo, hataki wachezaji ambao tayari wana majina makubwa. This time anataka kutengeneza wachezaji wake, base yake, wachezaji wenye speed, wenye kasi, lakini pia wenye akili. So kwa Abdelhak Benchikha naamini Karabaka anaenda kupata nafasi ya kucheza. Karabaka ni moja tu. Karabaka kama Karabaka. Ibara sawa eh?